While we appreciate and recognize national security, security measures must always be implemented within the framework of the Constitution and the rule of law. Uamuzi wa mahakama is not an option. It binds every individual. It binds every institution, regardless of the office, regardless of the status. We have seen for the past 10 years uchumi wa Lamu ukizorota in the context ya kwamba kumekuwa na issues ambazo zime affect tourism. This curfew has disrupted and weakened local businesses. Tourism sector imeanguka. Imefanya mpaka ime discourage investment, investors to come to our county to invest, at least we can have a developing county. Kila siku tunalilia we are marginalized, kila siku tunalilia tunataka haki, tunataka ifanywe hivi, lakini tunaona kwamba serikali bado inatukandamiza. Kwani pwani si Kenya?
Ni Kenya.
Sisi watu wa Lamu, wakazi wa Lamu ni walipa ushuru na tunafaa tu enjoy zile rights ambazo tunafaa tu enjoy zile rights ambazo zimetekelezwa, ziko kwenye katiba. Sisi kama vijana, sisi kama kina mama, tutasimama kidete siku ya Jumamosi kwenye msafara ambao unaenda Lamu, tukiangazia maswala ambayo tumechoka kudhulumiwa kama kina mama, tumechoka kunyanyaswa kama wanawake, kama vijana. Na tunasema kwamba we will be there, we will occupy, na inshallah hii curfew itaweza kuondolewa. Asante.